Screen kila mmoja pasina shaka anaiona mimi, anaiona hapo. Kila mmoja pasina shaka anaiona hiyo chart hapo.
Naiona.
Kwanza ni muda mrefu hatujaonana kwenye hizi meeting za general, eh? Ni muda mrefu kidogo hatujaonana hapo. Kwa hiyo sasa kwa siku ya leo naomba tufanye hicho kitu ambacho kinaweza kikawasaidia japo watu kadhaa kufanya vizuri katika hili wiki. Ni wiki ambalo inatakiwa tufocus na vitu fulani. Kwa nianze kwanza na DXY. Nianze na DXY. Kwa nini DXY? Kwa sababu tunasema DXY mara nyingi anakuwa ni main gender, yani ni kama ndo gender ya wiki, yani ndo kama kitu ambacho kinakufanya ujue pair zingine zinaendaje. Kwa DXY nadhani inatakiwa tumfanyie haki yake, tufanye haki kwanza kwa DXY, kisha ndo tuende kwenye pair nyinginezo, sawa sawa, eh? Sasa DXY tunamuonaje? Tunamuonaje kuanzia kwenye hii time frame? Tulimzungumzia sana kwenye ile wiki ambalo lilikuwa limepita, tulimzungumzia sana huyu jamaa. Mimi huwa namuweka huyu, namuwekaga kama titrant. Kwa wale ambao wamesoma biology nadhani watakuwa wananielewa vizuri nikisema huyu ndo titrant wetu wakati una trade, nadhani watakuwa wananielewa vizuri, sawa sawa, eh? Sasa ukimwangalia gold kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba ni kama ndo tunaanza kutengeneza ka down trend fulani, kwa sababu bado hatujavunja zile main tunasema main structures ambazo tunasema ni ICT structures. ICT structures tunazozungumzia hapa, tunazungumzia swing formation high na swing formation low. Hatujavunja zile main ambayo angalau tungeivunja tungesema tuna uhakika kwamba tumeanza trend ya chini, tungeivunja kwanza hii. Tukiangalia bado hatujaivunja hii, hatujaivunja. Tulikuwa tunatembelea, bado tupo ndani ya hili eneo hapa. The same applied, ilitakiwa angalau tuivunje na hii, tujue kabisa kwamba kumbe tunastahili kuja katika hii point hapa, katika hii point ya hapa chini. Lakini haimaanishi kwamba huku hatutakuja kwa namna market ilivyokaa. Ukiangalia hii market imeanza kuprint zile swing formation high na swing formation low katika currently price, katika price ambayo tunayo kwa sasa. Ukimwangalia kwa sasa hii market, ukiangalia kwamba hii market ilitoka hapa chini ikatengeneza swing formation high, then tulitegemea kwamba hii iwe ni swing formation low, then swing formation high ije itengeneze ivunje katika hii point, tuje tuivunje hii point hapa ambayo tunasema ni previous swing formation high katika hii point. Manake tulitegemea kwamba hii swing formation high tuivunje katika hii point, katika point hii tuje tuvunje tuitengeneze huku, sawa sawa. Lakini tulifail, ikatengeneza swing formation ikatengeneza failure, tunasema failure ya nini? Failure ya swing katika hii point, ikashindwa kuvunja ile previous swing formation high katika hii point hapa. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho tunakiangalia hapa? Ni kwamba hii market baada ya hapo imekuja kubreak hii, imekuja kubreak hii. Then tulitegemea kwamba hii market kwa kuwa imesha print hii, maybe ilikuwa inafanya fake out katika hii point, lakini hii market tunakuja kuangalia kwamba imeprint swing formation low, swing formation high, then swing formation low, then swing formation high, then swing formation low, then this is the swing formation high, then tunategemea kuprint swing formation low nyingine. Kwa ukiangalia kwamba hii market imekuja kurudi kwenye a main structure, kwenye structure nzuri tu kabisa katika point hii hapa, katika hii point, katika haya mazingira imekuja kurudi tu katika point ambazo ni point za msingi kabisa ambazo ipo kwenye hidden OB, imekuja kurudia katika hiyo point. Lakini sio hicho tu, ni namna gani hii market ilikuwa ina approach hii point hapa. Unakuja kuangalia kwamba hii market ilikuwa ina approach hii area kwa kutumia, ilikuwa sio aggressive, ilikuwa ni by correction move ambayo tunasema ni tight upward correction move. Ukiangalia hapa haijawa na aggressive move. Ingekuwa na aggressive move kwanza ingekuwa Imetengeneza zile candlestick ambazo tunasema zina high momentum candlestick ambazo zinatengeneza liquidity kubwa, lakini hapa inakuja kutengenezea na zile ambazo tunasema zina low liquidity, liquidity yake ni ndogo sana, ambazo zimekuja kutengeneza wakati na approach hii area hapa. Kwa sasa ukiangalia hapa utajikuta kwamba imekutengenezea channel, na hii ndo tunayoiitaga nini? Tunaiita ni flag ambayo tunasema ni bearish flag. Lakini ukiangalia how candlestick sounds, ni information gani unazitoa kwenye candlestick, hasa kwenye hizi candlestick ambazo zimeprint kwenye ile ya Ijumaa na ya Alhamis, zimekupa information gani hapa? Zinakuambia kwamba market will be still going down, ndo information ambayo inatupatia hapa. Na ukipata candlestick ambazo zimekaa namna hii, manake it means kwenye time frame za chini, either kwenye coordinate time frame ya day 1 ambao ni 1 hour, tunaweza tukakutana na a tight pattern katika hii point hapa ambapo tunasema ni main structure ambazo zinakuwa zina drive market. Katika hii point tunaweza tukapata pattern au structure ya namna hii ambayo inaiendesha hii market kwenda chini. The same applied, ukija kuangalia a total structure, structure yote ya namna hii, unakuja kugundua kwamba hii market ipo katika mustakabali huu. Unakuja kuangalia hii structure hapa, unakuja kuangalia kwamba structure hii hapa yote ni kama rising channel, ni channel ambayo imetengenezwa kwa kupanda, tunasema ni rising channel. Unaweza ukachukua hizo point kwa kufuatana kwamba hii point ilitengenezwa wakati market inashuka chini. Kwa ni kitu gani ambacho kimetengenezeka hapa? Kama tunavyojua kwamba market sometimes ina outer retest na kuna inner retest. Sasa hiki kilichotengenezeka hapa ni inner retest ambacho sasa tunaweza tukashuhudia kwamba kukatokea na breakout katika hii point na tusitokee kuretest hii angle hapa, kwa sababu kulikuwa na inner retest katika hii angle. Otherwise tunaweza tukaja kuretest ambayo tusiifikie hii trend line ambayo tumeichora hapa. Kwa wale ambao walianzia kwenye price action, nadhani watakuwa wananielewa ni nini ambacho nakiongelea hapa. Kwa tunaweza tukaja kushituka kwamba tunakuja kufanya retest nyingine baada ya kureach point hii, baada ya kuifikia hii point, katika point hii tukafanya retest ambayo tukafanya retest, tunaweza tukavunja ndio tukafanya retest au kabla hatujavunja tukafanya retest katika mazingira ya namna hii. Otherwise tutakuja na baada ya kunani hapa, tukivunja hii channel tutakuja mpaka katika hii point hapa chini, kwa sababu kuna area of liquidity ambayo haijachukuliwa katika hii point hapa chini. So we have to be very very careful. Sasa ukiangalia katika mazingira ya namna hii, angalia hapa. Kuna raia nilikuwa nafanya nao analysis, nadhani ilikuwa ni Alhamisi, wakaniuliza kwamba ukiangalia hii market kwamba hiki kitu tulifanya ni impulse one. Yaani ukiangalia hii market kwamba imetoka hapa imetengeneza hii mpaka hapa kwamba ilikuwa ni impulse, then hii ikawa ni correction, yani kuanzia hapa mpaka hapa ni correction. They was true, wako sawa, yani wako sawa wanachokiongea. Kwa nini? Kwa sababu ukipima pips count, ukipima pip kuanzia hapa mpaka hapa, maanake distance ya kutoka hapa mpaka hapa na hapa mpaka hapa, utakuta hapa mpaka hapa pamekava pips nyingi kuliko hapa mpaka hapa. Maanake it means hii ni correction ya hii impulse, kwamba this is an impulse, this is a correction. Then tulitegemea kupata impulse nyingine. They way, yani walikuwa wanaongea kitu ambacho kipo sawa kabisa, lakini katika mazingira yapi unaangalia ile movement ya current price au current movement ya market ina move kwa staili ipi, ili ujue kwamba ile market inaenda kufanya correction nyingine au inaenda kufanya impulse nyingine. Kwa namna gani? Kwa namna hii ni kwamba ni kweli tunakuja kuangalia kwamba hii move ya hapa ili correct hii move ya hapa, yani hii ndo impulse, hii ni inducement ya hii impulse hapa. Kwa mfano tumeshazoea kwamba market inatembea katika impulse correction impulse. Sasa katika mazingira haya hapa, manake this was that an impulse, then this is the correction, then tutegemea tupate impulse nyingine. Lakini ukiangalia kwamba tulikuwa na huge inducement ambayo tulisema ni intense inducement, ni inducement ambayo imemeza robo tatu ya ile impulse, kiasi kwamba Ukiangalia kwamba hiyo market ni dalili za reversal, yani hiyo market inaweza ikafanya reversal au ikafanya vice versa na kile ambacho umekiweka kichwani. Ukiangalia hii market imekuja kumeza until this point here, ni robo tatu zaidi, ni zaidi ya robo tatu mpaka katika hili eneo. Then hii market baada ya kutengeneza hii move kufika hapa, unakuja kuangalia kwamba ilikuwa na tight inducement inside. Tight inducement ni zile structure ambazo zinakuwa zinatengeneza na aggressive move, lakini with simple correction. Correction zinakuwa ndogo, lakini zile direction za direction candlestick katika direction husika zinakuwa ni kubwa, zina cover pips nyingi. Angalia hapa, hii market ilifanya impulse, ikafanya correction, ikafanya impulse, ikafanya correction, ikafanya impulse katika hili eneo. Kwa ukiangalia namna correction zilivyo, zilikuwa ni ndogo ndogo, lakini ile impulse ndani ya correction ile kubwa zilikuwa kubwa zaidi. Yaani sijui mnanipata hapa, na imani mnapata kitu ili kikusaidie katika trading yako. Lakini ukija kuangalia katika muktadha mwingine, kwa sababu tunasema ukiangalia hapa hii market hapa imetembea katika level tatu za maulo, level tatu za maulo zilikuwa zimeisha katika hii move ya hapa. Na kama unatumia Elliott, pia level za Elliott zimetimia zote, ziko hapa. Then tunajua kwamba ile market ikiwa imeshatembea level tatu au level tano za Elliott, manake tunachokuja kukutana nacho ni correction ambayo mara nyingi inakuwa ni ABC move. Sasa ukija kuiangalia hii market ime move in terms of ABC. This is A, this is A, and this is B, and this is C, this is C. After C huwa tunapata aggressive move, move kubwa ndio tunaipataga after leg C. Baada ya kupata ile leg C, tunaenda kupata aggressive move ya kutoka kwenye point C kwenda katika direction husika ya hiyo market. Nadhani mnanielewa hapo. Kwa katika mazingira haya tutatarajia kuona kwamba DXY ana move in down trend, katika down trend kwa namna gani? Kwa ajili ya kwamba anaweza akavunja, ana probability kubwa ya kuvunja hiki ki rising channel hiki, ana probability kubwa ya kukivunja. Sasa ni nini ambacho tunakipata baada ya DXY kuvunja katika hiyo point, kuvunja katika mazingira haya, baada ya kuvunja katika hii point? Faida ya kuwepo kwenye hilo group la analysis ndio kama hivi, meeting zote zinapitia hapo ambazo ni za free meeting zinapitia humo. Kwa hiyo sometime mpaka hii video na watumia humo, mnaiangalia kupitia kwenye hiyo hiyo channel ya nani humo. Lakini pia kuna chache ambazo huwa nazituma humo kwenye group zingine huwa sizitumi. Kwa hiyo unakuwa na faida ya kupata vitu fulani fulani, Haya, tuendelee. Baada ya hapo sasa, katika mazingira haya tunategemea kuona kwamba huyu jamaa ana flow kulingana na hiki kitu alichonacho katika hii point, katika point hii. Aka ni rising channel ambako tunako hapa. After this impulse, correction, impulse, then correction, then tunaweza kupata impulse. Then tunategemea kupata nini sasa baada ya kumuona DXY ana kitu cha namna hiyo? Tunategemea kuona zote DX ambazo tunasema ni USD bases zikiwa zinashuka chini. Wakati huo huo USD quotes zikiwa zina raise, zinapanda. In exception kwa gold. Gold anaweza akafanya vice versa, anaweza akafanya chochote kinacho nani, kwa sababu tunasema DXY ana nguvu ndiyo kwa kumdirect gold, lakini gold pia anakuwa affected sana na internal factor kuliko hizi correction factor. Correlation factor ni ndogo kuliko tunasema fundamental issues. Yani fundamental issues zinakuwa zina maaffect zaidi gold kuliko hizi correlation factors. Nadhani mnanielewa vizuri hapa. Kwa sasa ukienda kwenye time frame ambayo tunasema ni 1 hour time frame, utakuja kuona kwamba ametengeneza nini huyu jamaa. Unakuja kuona kwamba Huyu jamaa katika kale ka channel ambako tulikuwa tunakasema ni haka hapa. Unakuja kuangalia kwamba kumbe huyu jamaa alifanya hii ambayo tunasema ni tight correction, ambayo ilikuwa ni horizontal correction ya namna hii hii. Then akafanya impulse akavunja hii. Then akaja kulitesti kwa kutumia hii. Then akafanya impulse. Ni impulse kwa sababu amevunja katika hii point. Then tunategemea kwamba hii ni inducement. Then what will be followed? Ni kitu gani ambacho kitakuja baada ya hii? Manake tunakuja kuangalia kwamba huyu jamaa amekuja kuingia huku ndani, ameingia huku ndani, ameingia huku ndani huku. Pasina shaka utakuta kuna liquidity nyinginezo huku. Kwa kitu ambacho tunakuja kukiangalia hapa ni another move. Tunaweza tukapata move nyingine ya kuja huku chini. Nadhani nimeeleweka hapa. Njoo kwenye pair nyingine. Kama una swali ndugu zangu, uandike. Kama una swali unaweza ukaongea. Ngoja niwafungulie watu waongee hapa. Allow to speak. Kama una swali unaweza ukaongea huku, au kama hauna kipaji cha kuongea. Mimi mwenyewe enzi hizo nilikuwa naogopa kuongea kwa sababu muda mwingine nilikuwa nahisi naweza nikaongea upuuzi kwa sababu nilikuwa sina chochote, sina knowledge enzi hizo, nilikuwa naogopa hicho. Lakini baada ya hapo nikagundua kwamba kumbe nilichokuwa nakifanya nilikuwa nakosea. Kwa hiyo inatakiwa niwe naongea ili ni improve, hata kama ni cha kijinga, manake watu watanicorrect. Wakisha ni correct, manake tayari nakuwa nimefanya improvement ya kile ambacho nilikuwa na kiwaza mimi mwenyewe binafsi. Kwa kama una swali unaweza ukaongea hapo. Ukishaongea then mambo yatakuwa yako sawa sawa. Lakini kama unaweza ukashindwa kuongea, andika kwenye grupu ambalo tunalo hapo, then nitaona message yako hapo. Then now, baada ya kuona kwamba DXY amekaa hivyo, basi tumfuate labda Euro USD tuone amekaaje, ni kitu gani ambacho anaweza akatupatia hapo kabla hatujaenda kwa gold. Twende kwa Euro USD, maybe Euro USD. Nategemea kumuona Euro USD akiwa na movement ya kwenda juu kwa kitu ambacho nimekiona kwa DXY. Nategemea kuona kitu cha namna hii. Sasa angalia hapa, tuanzie hapo hapo kwa day 1. Tuanzie hapo hapo kwa day 1. Angalia hiki kitu hapa hapa day 1 hapa. Hapa day 1 hapa. Day 1, kwanza anatupa warning, anatupa warning. Warning yake ni kubwa, ni alert kubwa. Yaani kitu ambacho tunasema ni signal kubwa ambayo unapewa. Kwanza moja, unapewa kitu cha namna hii kwamba hii market tulikuwa tunatoka nayo katika hii point. Sema price action kama tulishaisahau, lakini still we have to apply it. Ndio maana tunasema ili uwe trader mzuri usiruke hatua. Yaani usianze kusoma strategy nyingineyo yoyote kabla haujafundishwa price action. Ndio maana tunaanza kwanza tusome some vizoni vinini, vitrend vinini, ili kwenye strategy nyingine uweze kuwa uwe comfortable na hiyo nani, kwa sababu strategy nyingi zinatokea kwenye price action. Kwa ukiruka hapo utajikuta mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Kwanza moja, tunakuja kuangalia kwamba hii market tunatoka nayo katika hii point. Hii ni impulse kubwa ambayo ile previous peak formation high ya mwisho kabisa kuwa printed ilikuwa ni hii. Sawa sawa, eh? Ilikuwa ni hii ambayo tulikuwa nayo hapa. Ilikuwa ni hii hapa juu kabisa. Kwa ukiangalia hii market ilivyokuwa inatembea katika kutoka katika hili eneo mpaka katika hili eneo, imetembea in terms of correction, imetembea katika correction move. Na kwa nini correction? Kwa sababu ili tuiache kuwa ni correction na tuitemu kama hii ilikuwa ni impulse hii, maana yake inatakiwa ijivunjwe katika hii point hapa, lakini haiwezi kuwa hivyo kulingana na kwamba ukiichukua hii total market, ukiichukua hii market nzima, utaliona kabisa lote hili ni correction hili, lote hili market ipo kwenye correction ambayo yote ni sideway. Hii market bado ipo kwenye sideway, sawa sawa, ipo kwenye sideway hii market.
Kwa ni kitu gani ambacho kinategemea kwamba hii yote ilikuwa ni impulse, lakini hatutadili na historical background ya nyuma sana, kwa sababu sometimes tunasema it is not applicable. Lakini kwa wale watu ambao wanaelewa PPF tunasema ni past, tunasema ni past, present and future ya market, namna gani inakuwa predicted, nadhani watakuwa wanaelewa ni nini ambacho nakuwa nakiongelea hapo. Sasa katika mazingira haya, katika haya mazingira sasa, ni nini ambacho tunatakiwa tukifanye? Tudili na hii move ndogo hii ambayo tunayo hapa, ambayo ina maelezo ya kutosha tu, ina information nzuri tu ya kutosha, kwamba hii market tukiiangalia katika eneo hili hapa imefanya impulse, then hii yote hii ni correction, then tunategemea tupate impulse, then impulse ambayo ipo ndani ya correction, kwamba ndani ya correction kubwa, kwa sababu ni correction kubwa, ndani yake tuna impulses na kuna correction ndogo ndogo ndani yake. Ndivyo ilivyo sifa ya correction kubwa ambayo tunasema ni wide correction ya namna hii, kwamba katika mazingira haya unakuja kuangalia kwamba hii ni impulse, then correction, then impulse. Kwa namna hii, manake hii yote ni continuation hii. Hiki tulichonacho hiki ni continuation hiki. Ni continuation hiki tulichonacho hiki ni continuation hiki. Na kwa wale watu ambao wamesoma market structure, pasina shaka wataiona kabisa kwamba hii ni barrier triangle, ni barrier triangle hii. Ukiangalia katika mazingira haya, manake utagundua kwamba hapa ili print this is A, this is B, this is C, this is D and this is E, kwamba market imekamilika kabisa, imetengeneza kitu cha namna hiyo ambayo tunasema ni barrier au tunasema ni barrier triangle, ni barrier triangle imekamilika katika engo hii, imetengenezwa katika hii. Then hii market baada ya kuvunja hii ambayo tunasema ni supply ya kwenye ya direction ya trend, then imekuwa retested back around that area katika hii point. Then tunategemea kuiona hii market ikienda katika hili eneo hapa juu, lakini haya yote unakuwa una correlate kichwani kwako kwamba what DXY is doing na kitu gani ambacho nakiona kwa Euro USD. Je, vinaenda sawasawa au vinaenda tofauti? Ndio maana tunasema DXY ni kama water. Kama umesoma chemistry, kuna kitu ulikuwa unakiita ni universal solvent. Kwenye universal solvent ulikuwa unaona kwamba kwa nini tunaita water kama universal solvent? Kwa sababu tulisema kwamba maji yana uwezo ya kufanya mixture na vitu vingi kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana tukasema unaweza ukakuta alcohol ni solvent, lakini tukasema water ni universal solvent. Kama tunakuja huku basi tunasema kwamba DXY ni universal tunasema index, kwa sababu inaweza ikaamua pea nyingi wapi kwa kwenda. Si mnanielewa? Lakini kama hamnielewi basi sijui mtaelewa, mtamuelewa nani, ila mimi sijui, lakini ndivyo ilivyo, ndivyo hivyo ilivyo. Sawa sawa. Then now, katika mazingira haya sasa unakuja kuangalia kwamba structure zimekamilika, well arranged, na market direction ipo well organized. Sasa ni kitu gani ambacho tunakuja kukiangalia? Kwamba unakuja kuiangalia hii market kwenye current price imekutengenezea kile kile ambacho ametutengenezea DXY, lakini vice versa is true. Kule tumeona kwamba ametutengenezea bearish channel, wakati huku tuna bullish channel, au wengine walikuwa wamezoea kuiita ni bullish flag na bearish flag. Kwa DXY tumeona ametutengenezea bearish flag, wakati tunakuja kwa Euro USD amekuja kututengenezea kitu ambacho tunasema ni bullish flag. Kwa hiyo katika mazingira haya unakuja kuangalia kwamba hapa tuna ka channel ambako ni haka hapa, tunako haka hapa, tunako haka ambao ukizingatia hapa, manake tukivunja hapo tutakuwa tumetengeneza kwamba tulikuwa tumetengeneza kwamba ni impulse correction, impulse correction, then impulse, then correction, what will be coming out ni another impulse, kwamba tunaweza tukatengeneza impulse nyingine mpaka katika hili eneo around this area here.
Then after tunaweza kutengeneza correction, then impulse correction, the same huko tunakoenda na hii market huko juu. Mnanielewa? Nadhani mnanielewa. Let us twende tukafocus na one hour. Kama hunielewi hapa, huo ndio uwezo wangu ambao naweza kuutumia ili nikueleweshe. Kama huwezi kuelewa, unaweza ukatafuta mbinu nyingine ili uelewe vizuri. Kwa channel ambayo tumeitengeneza pale kwenye day 1 ni hii hapa. Hii hapa. Ukiangalia hii market namna gani imetengenezwa hapo, utakuja kuangalia kwamba hapa tulikuwa na potential liquidity katika around this area, then hii market imekuja katika hii liquidity, then market imeenda. Sasa katika ili eneo kwa namna market imetembea, namna market ambavyo imetembea hapa, sometimes inaweza isiende mazima kama unavyoiona hapa, inaweza isiende mazima kwamba itokee tu hapa hapa moja kwa moja, ingawa haka ni correction ambayo unaweza ukatengeneza kama flat hapa. Inaweza ikaja ikafill hii FVG. Utaangalia entry principle tunatofautiana kulingana na mitaji, na unaweza ukafanya kulingana na mwalimu wako alivyokufundisha kwamba tunaweza tukafill around, tukafill haka kaeneo hapo, then hii market ikaenda, au tukaenda kwenye structure hiyo hiyo hapo hapo, tukaenda hapa tukafill kitu cha namna hii. Utatumia entry utakayoona kwamba inakustahili, tukaenda au tukafanya kitu cha namna hii tukaenda, kwa sababu entry tunatofautiana kulingana na mitaji yetu na mwalimu wetu aliyetufundisha. Sawa sawa, umefundishwa na walimu wangapi na uliwazingatia kwa namna gani? Ingawa kuna mwingine akifundishwa na mwalimu huyu, akija kwa mwalimu wa pili anasahau vile alivyofundishwa mwalimu wa kwanza, anakuja kwa mwalimu wa pili anakuwa kama ameanza upya tena. Utatanga, utaharibika, utafanya kila kitu ambacho ni matakataka mengi sana ambayo yatakusumbua sana hapo. Usisahau vitu, moja jumlisha moja ni mbili, then ukivijumlisha pamoja utapata hatua nzuri zaidi. Kwa hiyo kuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hii market tunategemea ifanye kitu mojawapo hapo, then we will be going up. Hicho ndio kitu ambacho nakiona kwa Euro USD kulingana na market ilivyotengeneza. Ni kitu gani kinawasumbua watu katika ulimwengu wa FX? Ni kuchange according to the change of market structure and market momentum. Watu wanashindwa kubadilika kulingana na mabadiliko ya soko yanavyomtaka abadilike. Kwa nini? Kwa sababu aidha kuna mtu ambaye haelewi ni nini ambacho kinaendelea sokoni, lakini pili, kuna mtu ambaye anaelewa lakini amekalili, yani amevishika, yani ukimtikisa tu ni kama ameanguka, ni kama mtu ametoka kukalili asubuhi alafu mchana kuna pepa, anaingia kwenye pepa amesahau each and everything. Yani ukimtikisa tu kama muongelesha amesahau, anaona kama umemfanya. Ndio wanachokifanya, wameegesha au wamekalili vitu kwamba nikiona hiki kitu ndio. Lakini ni vizuri ukafuata vitu ambavyo ni vya msingi katika market. Nadhani mnanielewa vizuri ni nini ambacho na chukua na hii. Chukua hii hela. Maza. Hii hapa. Then now katika mazingira haya tunapata kitu cha namna hii hapa. Then now sorry, nilikuwa interfered kidogo hapa. Then now katika mazingira haya unakuja kuangalia ni nini ambacho kinakupasa hapa ni kutarget bullish move kuliko bearish move kwa Euro USD. Now twende kwa mnyama gold, kwa mnyama gold zao USD, zao USD, zao USD. Alitembea na kutembea, akatembea na kutembea. Huyu hapa mnyama gold tunaye katika hii engo. Mnyama gold tunaye hapa. Tunaweza tukaanzia hapo hapo day 1. Tunaweza tukaanzia hapo hapo day 1. Huyu gold siku zote tumekuwa tukiongea sana. Yani kwenye upward move hajambo, anakuwa anatembea sana kwenye up move kuliko kwenye down move. Ukiona down move ni inducement kwa gold. Unaona alikotokea huko. Yani ni up move sana. Ukiona down move ni inducement alichokifanya huko. Kwa up move ni kubwa kuliko kwenye Down move historical yake. Ukimwangalia sasa, ukiangalia kwamba ametoka katika hii point, ametoka katika point hii ya huku chini, tunaweza tukaanzia hapa, then ametengeneza impulse, then hii ni correction. Au kuna mtu atakwambia mbona umeiacha hiyo ya katikati, kwamba hii tumefanya hiki kitu, then correction, then impulse, then correction, then ka impulse hapa, ka impulse, kwa sababu tayari alikuwa ameshavunja hii kwenye previous swing formation, amevunja hapa na amevunja by very weak, very weak move, ametumia weak move ya kuvunja hapa, yani tunasema ni partial breakout katika hiyo point. Sasa ni kitu gani ambacho tunatarajia gold afanye? Ni kitu gani ambacho tunategemea afanye in a structure way katika tunasema ni biased market, lakini pia tunaangalia katika in terms of structures kwamba hii market kama imetengeneza hicho kitu, maanake hapa tunaweza tukapata kwamba ni correction, hii ni correction, kwamba hii market kama imetoka katika hii point, kama imefanya impulse, then hii ni correction. This is A, this is B, then C, then we will be going up. Yani kwamba hii ikawa ni A, this is B here, and this is C here, then market will be going up. Ni nini hiki? Manake tunasema ni flat formation, ni flat formation. Anaweza akakutengenezea ile normal flat, expanded flat, au akakutengenezea ile normal flat. Itakuwa normal flat endapo hii ikawa ni normal fake out ya kawaida, lakini hii market ikaishia kwenye hizi liquidity, kwenye liquidity za hapa kama alivyofanya kwenye hizi liquidity hapa, kwenye hizi liquidity, then hii market ikaenda normal flat hii. Lakini kama atavunja kidogo huku itakuwa ni expanded flat, lakini sitegemei kumuona akivunja katika haya mazingira la otherwise afanye hiki kitu tu, afanye kitu cha namna hii hapo alipofikia, aje amalizane na hiki kitu hapa chini chini kidogo tu kidogo tu katika hili eneo hili, achukue hizi liquidity zote, yani katika hili eneo alilofikia afanye kitu cha namna hii, afanye kitu cha namna hii, then hii market aende nayo hapo, kwa sababu hii ni continuation ambayo ameitengeneza hapo. Namuona hivyo, namuona hivyo, namuona hivyo gold kwa day one, namuona hivyo, hiyo continuation aitengeneze kwa namna hiyo. Then ukija kwenye 1 hour hapa, ukija kwenye 1 hour hapo, angalia kitu ambacho amekitengeneza hapo. Tulikuwa tunajadili na kitu cha namna hii. Kwa kitu ambacho tunakiona ni kitu cha namna hii. Kwa gold anaweza akaja katika hili eneo, ana liquidity za aina mbili, kuna hapa na katika hili eneo hapa. Kwa ukimwangalia alichokitengeneza hapa, ni kweli ametengeneza ka up move kidogo, lakini ni very weak, ni very weak ka move ambako ni kadhaifu, ni kadhaifu sana ambako amekatengeneza katika point hii amekatengeneza hapa, na ukiangalia amekatengeneza in terms of correction hapa kwamba tumebuy, lakini amegoma kutokea kwenye hizi liquidity za hapa kwa sababu alifake out kidogo then akaja, manake haja hit aggressively inside this liquidity, haja hit ndani ya hii liquidity, amehit above, wakati natakiwa ahit, kama anakuja hit inside this liquidity hapa, sawa sawa, eh? Then ndo aende au aje kabisa katika hii liquidity, then ndo aende katika lile eneo hapa, lile eneo pale. Kwa katika mazingira haya hapo tunategemea aje kwanza, then ndo aende katika hiyo direction. Any question so far? Swali lolote? Swali lolote kwenu ninyi waheshimiwa? Mwenye swali? Mwenye swali waheshimiwa? Sawa. Kama hakuna swali niwaambie hiki kitu.
Halo?
Sema. Kuna mtu alitaka aseme hapa.
Halo?
Yes, unasikika. Mr. Pran 008. Sema.
Halo?
Yes, unasikika vizuri sana.
Unanisikia hapo?
Nakusikia sana. Yaani ni wewe tu kuongea.
Nadhani ameahirisha. Mr. Plani, ulikuwa unaongea kitu, unasikika vizuri sana, ni wewe tu kuongea, unasikika vizuri sana.
Nilikuwa nauliza kwa mfano hapo gold hapo na hisi sijui ni inaitwa bush flag, kwa mfano pale iliyotengeneza hapa kwenye one hour hapa. Je, ikitokea hapo akavunja ataendelea na kubuy moja kwa moja au kuna uwezekano mwingine wa kusell?
Yaani akivunja hapo niliposema afikie, yaani unamaanisha kwamba akivunja hii engo hapa,
Ndio, ndio.
possibly inawezekana, lakini ni very ni probability ambayo ni ndogo. Kwenye market tunadili na vitu viwili, kitu ambacho tunasema ni possibility na probability, ambapo tunakuwa tunadili sana na probability kuliko possibility. Sijui ninaeleweka hapo kwamba probable anaweza akavunja, lakini possibility ni tunasema yani sijui nisemeje ili nielewe. Natumia lugha nzuri ya Kiswahili ili unielewe hapo. Lugha nzuri ya Kiswahili ni kwamba kwenye market tunachokuwa tunakiangalia au kinachokuwa kinatuguide ni vitu vifuatavyo. Cha kwanza tunasema ni bias, ambayo tunasema ni direction ya market. Hicho ni kitu cha kwanza. Direction ya hii market ni uptrend. Naeleweka hapo? Iwe kwenye day 1, iwe kwenye 1 hour, kwa sababu main structure, kwa sababu kwenye structure tunazo za aina mbili. Tunayo major, tunayo na minor. Major structure kwenye 1 hour bado hatujavunja, na kwenye day 1 ndo kabisa hatujavunja chochote. Manake bado tuna bias yetu ni upward, ambayo tunasema bias means trend, direction ya market kubwa ni wapi? Hicho ni kitu cha kwanza ambacho tunadili nacho. Lakini kitu cha pili ambacho tunakuja kuangalia ni market structures. Market structures ndio hizo ambazo tunazo. Aidha unaweza ukawa na flat, unaweza ukawa na triangle, unaweza ukawa na diagonal, unaweza ukawa na kitu chochote, iwe ni zigzag au uwe na truncation, whatever. Hizo zote zinakuwa zinakupa kwamba hiyo market yako kwenye cycle ya bias ambayo unayo, hiyo market itakuwa inaenda wapi, direction ya market itakuwa ni wapi. Hiyo ni market structure ndiyo inayokuwa inakupa information, taarifa zote za trader anazipata kwenye market structure baada ya kupata trend. Lakini kitu cha tatu ambacho kinakuwa kinamguide trader ambaye anafanya trading, tunasema ni market cycle. Market cycle ndio hizo tunazo. Aidha unaweza ukatumia BTMM, lakini pia kuna mtu ambaye anatumia Elliott Wave, lakini pia kuna mtu ambaye anatumia only key levels, anatumia price action ambayo kwamba hii market imehit support, hii imehit resistance, then hii market imetengeneza supply and demand inside zile support na resistance ambazo ni kubwa. Lakini sasa ukimwangalia gold bado anatupa possibility kubwa ya kwenda juu whatever, kama ulivyosema kwamba possibility anaweza akatupatia kwamba hii market anaweza labda akavunja hapa chini. Sitamwamini sana gold endapo akivunja hapa chini kwamba eti ndo anaenda huku chini. Hapana, tunaweza tukapata expanded flat katika haya mazingira, akivunja hapa akavunja, ambao wenyewe mmezoea kuita kwamba ni fake out, au akafanya liquidity sweep, then market ndo ifanyaje iende. Lakini inaweza ikawa ni expanded flat. Kwa nini? Kwa sababu ameshavunja katika starting point ya zero ya A, yani kwenye starting point ya A ambayo ni zero ameivunja. Yani namaanisha nini? Namaanisha hiki kitu hapa, ndugu yangu ambaye umeongezea hiki kitu, very crucial thing. Hii ni point zero. This is A, this is B and this is C here, this is C here. Na tumezoea kuona kwamba expanded flat endapo point zero ya point A ikavunjwa, manake point A yenyewe origin inaenda kuvunjwa na point C, then market inaenda katika direction ambayo tulikuwa tumeipanga. Lakini sio lazima, kwa sababu tumeona kwenye point B ya day 1 amevunja kwa kutumia shadow, na tunasema kwenye point A na point B Ambayo imevunjwa kwa kutumia shadow kwa day one, manake inatengeneza kitu ambacho tunasema ni kama liquidity grab tu, ni kama liquidity sweep tu, ni weak liquidity kwa sababu imevunjwa kwa kutumia shadow. Kwa katika mazingira haya tunakuja kupata mashaka ya kwamba hii market inaweza ikaishia katika hii point na isivunje hapa kuja kutengeneza ya point C out of phase ya point A. Imeeleweka? Mr. Plan?
Nakupata kabisa.
Idea yako ni nzuri, lakini mpaka tupate structure ya reversal hapa, kwamba hapa tulionayo sio reversal, ni continuation. Tukipata structure ambayo inatuwezesha kwamba hii ni reversal structure, ndipo tutakapochukua maamuzi ya kusell. Lakini still now katika muda huu tunayo continuation structure ambayo hatuna reversal structure. Kwa hiyo mazingira yanaweza yakawa ni ya namna hiyo. Naomba ieleweke hivyo. Otherwise labda kama utakuwa na nani nyingine. Mwenye swali mwingine? Kuna huyu Stefano Moses amenyosha mkono, sijui anataka kuongea.
Yes sir. Asa samahani kidogo.
Ongea tu nakusikia.
Hiyo kwenye hiyo mguu wa C, ukiangalia hapo nyuma wakati market inafanya upward inapanda, kuna kilele ambacho kiliachwa na kikawa kimevunjwa. Sijui utakuwa umekiona, labda ukipointi.
Aya, nafanya hivi na clear ili tuanze na maelezo yako mapya. Okay. Wakati hii market inafanya, naomba tufanye hivi.
Clear.
Unaongelea eneo
Hello?
Mr. Stefano Moses,
Naam.
unaongelea hili eneo eh?
Eh,
Ndiyo,
hebu minimize tuione chati kwa mapana.
namna hii
Kwenye hebu rudi nyuma kidogo.
nyuma kwa namna ya huku chini hivi
Namna hiyo. Sasa ukiangalia hapa nyuma zaidi kwenye nadhani kwenye Mei 19 hapo, kwenye hiyo 19 kuna kilele kilichokuwa kimeachwa nyuma, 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 rudi nyuma,
Hapa
rudi nyuma, nyuma, nyuma tena kidogo.
huku
Hapo hapo hapo, hicho cha juu yake sasa, hicho cha juu, hicho cha katikati hapo ulichokiruka,
ambacho ni hiki au hiki
hicho hicho kikubwa hicho.
yeah,
Sasa hapo unaweza ukaweka mstari mpaka kwenye price, ukaurefusha tu ukawa ile horizontal line, horizontal line, namna hiyo.
hapa
Tukiangalia hii movement yetu wakati market ipo kwenye upward, hii imefanya pullback, imeenda, haiwezi kukuja maeneo hayo. Maana tukiangalia hapo kuna kama ilikuwa ni supply iliyokuwa imeachwa imevunjwa, sasa imegeuka kuwa demand. Ya, hatuwezi hiyo hicho haiwezi kuwa sababu ya kufanya soko lishuke mpaka maeneo hayo.
Okay. Inaweza ikawa sababu, lakini sababu hii inatakiwa itengeneze sababu nyingine ya pili. Naomba mnisikilize vizuri hapa. Stefan Moses umeniuliza swali la msingi na naomba mnisikilize wote ambao mko hapa kwa faida ya wengi, naomba mnisikilize sana hapa. Katika mazingira haya siwezi kutumia hii structure nilionayo, siwezi kutumia hii structure hapa kuifikisha hii market hapa. Binafsi yangu siwezi. Sawa sawa eh?
Nilikuwa na uwezo wa kutumia hii structure hapa, hii structure hapa, hapa tu, hapa tulipo hapa. Nilikuwa na uwezo wa kupredict hii structure tulionayo hapa, hii market kuifikisha katika hii point hapa, kuifikisha katika point hii. Lakini siwezi kutumia hii structure ambayo imetengenezwa kuanzia hapa mpaka hapa kuja kuifikisha hii market hapa. Siwezi kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hii market hii tuliyoizoea kwamba hii market tayari imeshafanya ni impulse. Na pasina shaka hiki kitu ambacho tunachokizungumzia hapa, hii ni liquidity ambayo anaizungumzia Mr. Stefano Moses. Hii ni nini? Ni liquidity tu ambayo tunayo hapa, ambayo sasa tumezoea kuiita ni supply and demand, ambayo inside ndo tunapata zile liquidity ambazo zipo kama sita hivi. Kuna flip, kuna overthrow, kuna nini? Kuna nini? Kuna void, kuna FVG, kuna liquidity gap. Tunaweza tukazipata huku ndani huku. Lakini sasa katika mazingira haya, ili hii market ije huku chini kuanzia katika hii point tulionayo hapa juu, katika hili eneo hapa, ili hii market ije huku, inatakiwa kwanza iue hii continuation tulionayo hapa. Hii continuation tulionayo ambayo ndio hii hapa tulionayo hii, tuiue kwanza. Tuiue kwa namna gani? Kwa namna hii, kwa sababu hii market hii, kwa sababu information za trader yoyote hazianzii. Ndio maana hapa hujanisikia wakati nafanya analysis nazungumzia masuala ya liquidity au nazungumzia masuala ya nini. Nazungumzia vitu vitatu vya msingi. Nazungumzia trend ambayo ni bias, nazungumzia market cycle, nazungumzia na market structures. Hivyo ndio vitu, ndio moyo wa market. Market ina fall katika hizo. Hivyo vingine ambavyo tunasema ni liquidity, point of interest na vinginevyo humo ndani tunakuja kuviona baada ya kuanza kutafuta entry sasa. Huo ni mtafutano mwingine wa entry, ndio tunaanza kuzitafuta hapo. Sasa katika hili eneo market structure yangu nilionayo until this time naongea ni hii hapa ya kuona kwamba hii tulionayo ni flat, yani haina jina lingine zaidi ya hilo ambalo nakupatia kwamba this is, hii ni A na hii ni B, then tunakuja kutengeneza C, then twende. Sasa katika mazingira haya nikija kuharibu hii continuation structure, nitengeneze kitu gani ili hii iharibike na iitwe reversal na sio continuation tena? Manake hii market nije ni hit katika hii point hapa, then nitengeneze triple top katika hili eneo, then hii market ndio ije once again katika hii point. Yani katika hii point kuja kuiharibu hapa ni hii movement ya kutoka hapa, hizi ikivunja kidogo hapa, ije ishindwe kuvunja hapa, itengeneze hizo multiple touch za Falcon. Kwa wale watu ambao wamepitia Falcon, tutengenezee touch tatu ambazo zile ni reversal touches. Tunasema ni reversal touches. Baada ya hapo nikishapata hii ya tatu, ndipo nitakapoweza kuwa na uwezo wa kupredict kwamba hii market inaweza ikaja hapa. Lakini sio hii move nianze kuitegemea kwamba ije huku. Siwezi nika hold kama nilisell hapa, siwezi nika hold kwamba hii market imefika hapa eti nika hold kwamba nitegemee kwamba hii market itahit kwanza huko afu ndio ije iende kule juu. Hapana, nitakuwa sijui labda kwa wengineo mna trade vipi, lakini kwangu mimi siwezi nikafanya hicho kitu. Stefano Moses, sijui kama nimeeleweka, sijui tuko pamoja au nimejibu kitu chako au doubt yako bado inaendelea au inakuwaje?
Hapo hapo umeeleweka. Nilikuwa nataka tu nijue vizuri.
Umenipata eh? Haya. Baada ya hayo yote niseme kwamba wale ambao walikuwa wamelipia lile darasa, leo ni rasmi ndo tunaanza kuingia kwenye live session. Ile tulisema ni saa 3, ni dakika 40. Yaani tunaenda saa 3 mpaka na dakika 40 tunafanya analysis mpaka siku 10 zikiisha, nadhani wiki mbili, kwa sababu Jumamosi na Jumapili sifanyi kazi yoyote ya kuangalia chart. Then baada ya hapo tuna siku 5, then tunafunga session, mambo yanakuwa yanaenda. Video pasina shaka kila mmoja ameziangalia na amemaliza. Kila laheri kwa kila mmoja, mapambano mema. Wiki hili focus ya analysis nilikuwa ni focus hapo. Nadhani nimemaliza hapo. Tukutane next time tena tukipata hii free meeting ya namna hii. Niwatakie siku njema na wiki njema, kwa sababu leo ni Jumatatu. Kila laheri kwa kila mmoja.
Asante sana teacher kwa kipindi.